Siku ya tano alipofika ya sita akasema, ni kweli nimeiumba milima, nimeitenga mbingu, iko mbali na nchi, mbingu ni ya ajabu, hata haina nguzo, lakini peweza, nimpe mamlaka, nimpe weza. Akakuumba wewe, wewe ni wa thamani, wa thamani wewe, ni wa thamani wewe, ni wa thamani wewe, ni wa thamani sana. Wewe ni wa thamani sana. Wewe ni wa thamani sana. Unaweza usielewe uthamani wako, lakini jinsi gani ambavyo Mungu anakulinda pasipo wewe zinazoendelea. Wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Tambua uthamani wa mwanao, tambua uthamani wa jina lake. Hatuna zawadi nyingine. Zawadi tuliyoileta ni zawadi ya jina la Yesu, na ndani ya siku hizi tano utasikia hiyo tu. Sisi tunaifungua zawadi siku ya kwanza. Maamuzi ni kwako, unaisikia sauti. Anakuita tena kwa sauti ya upole, anakuita tena kwa sauti ya upole. Usihukumu, usiangalie ni namna gani umeyachafua mavazi yako, ni mara ngapi umekosea, ni mara ngapi umeanguka na kuinuka. Ipo nafasi nyingine tena. Yesu anawarehemu maelfu na maelfu wanaogeuka na kutubu. Ipo nafasi kwa ajili yako tena jioni ya leo. Hii zawadi ya jina la Yesu usikubali kupita. Hili si swala la kama ya roho yako. Yupo, yupo na jioni ya leo yuko mahali hapa. Tunapoenda kuabudu, natamani utafakari, natamani ufikirie ndani, toka ndani yako. Yawezekana uko ndani ya kanisa, popote pale kwenye dini yako na mahali unapoabudu, lakini maisha yako sio maisha ya kumpendeza Mungu. Ipo nafasi ya kutengeneza. Yeye ni mwenye rehema, yeye ni mwenye rehema. Zawadi ya jina lake bado ipo, bado ipo, bado ipo. Ni gharama, ni gharama lilipa, ni gharama, ni gharama lilipa. Tunaenda kumwabudu huyu Mungu, Mungu muumba wa mbingu na nchi. Kwa heshima sana ulipo, hata ukiwa mbali, naomba usogee karibu, kwa kutambua thamani kwamba haujajiumba. Hayo maisha ya kutokumtegemea Mungu sio ya kwako. Hayo maisha ya uovu sio ya kwako. Hayo maisha ya dhambi sio ya kwako. Huo ni mwenendo umeuchukua kwa baba yako, mwenendo tuliourithi, mwenendo tuliourithi, mwenendo wenye asili ya dhambi. Yupo Yesu, yupo Yesu, anatupa tena, anaturejesha tena. Yehova, tunaenda kumwabudu Mungu. Kama unatambua ndani yako wewe haujajiumba, ninaomba usogee tuabudu kwa pamoja. Haujajiumba, ninaomba usogee tuabudu kwa pamoja.
Ya Yesu inanena mema,
Sogea karibu, sogea karibu,
damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu inanena mema, damu inanena mema,
usiondoke bila kupata hii zawadi. Wakati tunaabudu, zidi kusogea. Sogea, sogea karibu.
Wewe uliopo ambaye unatamani utengeneze maisha yako na Mungu. Unajua wanadamu tunajuana sura, sio mioyo. Tunaweza tukasifiana, tukahesabiana haki sana, lakini unajua uhusiano wako na Muumba wako. Pia ipo nafasi ya kutengeneza. So tunarudia mara ya mwisho, alafu tutaenda kuomba kwa ajili ya hao, na mwisho tutahitimisha kwa ajili ya maombezi. Karibu. Samehe Bwana, samehe Bwana, tunasi rehema zako, tunasi rehema zako. Takasa Bwana, takasa Bwana, takasa Bwana, takasa dhamiri zetu, takasa mioyo yetu, takasa nafsi zetu, takasa Bwana kwa ajili ya Tanzania. Samehe Bwana kwa habari ya maovu, kwa habari ya dhambi, kwa habari ya laana. Bwana Yesu, kwa mauti yako, kwa gharama uliyoitoa, tunaomba upatanisho, tupatanishe tena, tupatanishe tena, tupatanishe tena. Tulikwenda mbali na upendo wako, turejeshe tena. Bwana, tutazame kwa jicho la Bwana, tazame uone kwa jicho la huruma, usiachilie ghadhabu, usiachilie ghadhabu. Samehe Bwana, samehe mama huyo, samehe baba huyo, samehe kijana huyo, samehe mzee huyo, samehe mtoto huyo, kila mmoja. Bwana mkubwa, mkubwa kwa mdogo, jioni ya leo tunauliza rehema, tunauliza rehema, tunauliza rehema kama ambavyo ulimnunulia Baba wa mbinguni wanadamu kwa gharama ya msalaba, hata na sisi tunauliza toba kwa ajili ya ndugu zetu ambao hawajaamini, wanaoteswa, waliofungwa, wanaotaabishwa, wanaotumikishwa, wanaohangaishwa. Samehe Bwana wingi wa maovu, wingi wa dhambi ya kila mmoja mmoja anayesikia sauti ya Bwana. Tunauliza rehema zako kwa njia ya damu yako. Asante Bwana Yesu kwa rehema zako nyingi. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Wakati unamchapia Yesu makofi. Asante Bwana Yesu kwa rehema zako nyingi zisizo na kikomo. Katika siku ya kwanza ikiwa ni utambulisho, piga makofi ukitamka, tamka kwa habari ya kile kilichofungwa kipate kuachia. Kwa jina la Yesu natangaza katika mwanzo huu, natangaza kuweka msingi rapa kadosi akapa yama kadosi akatoa renta ya bagadia saka raka ya kasa, magonjwa hayatasimama, vifungo havitakaa, dhambi haitakaa. Kwa jina la Yesu natangaza matilio, natangaza matilio Yesu na waliotumikishwa na katika namna yote, katika udhaifu wote, katika vifungo vyote, tunaisimamisha madhabahu ya Bwana, tunasimamisha uzima wa kiungu walio wadhaifu wa mwili, wanaosumbuliwa na presha, wanaosumbuliwa na visukari. Tangaza matilio, tangaza matilio kwenye nyumba zao, kwenye nyumba zao. Rapakasapa, yapakapasata, pasata, yakerobosakapa. Tangaza, tangaza. Sakapa, kanderebosekerobaba. Tangaza, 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 tangaza. Yakayanderebosaka. Tunatangaza kufunguka, anga litasikia rokosekepa na anga litaomba yepakasakapa yamasakatema yenderebosakapa yamakapakasata randereboseketema kwenye nyumba zote za jirani rokoseketema rakasata. Nuru ya Yesu itangaze, nuru ya Yesu itangaze, nuru ya Yesu itangaze, nuru ya Yesu itangaze. Giza litakaa kwenye nyumba zao, giza litakaa kwenye nyumba zao, giza litashikilia. Mioyo iliyo migumu iachie, mioyo iliyo migumu iachie, mioyo iliyo migumu iachie. Asakayaba, Yesu akataya, Yesu akataya,